Ujue ubongo wako na jinsi unavyokuingiza kwenye uraibu, sawa? So let's do that. Nimekuwa nikikohoa sana leo, itabidi kucheck daktari nini. Tulete vitu vya nini nini, Rona, never know. So let's do this. Okay, sura ya kwanza, chapter 1, here we go. Ujue ubongo wako na jinsi unavyoingia kwenye uraibu. Akili zetu sisi binadamu ni kitu cha ajabu sana. Ni kitu ambacho kina nguvu ya kufanya makubwa kuliko tunavyoweza kutegemea. Lakini cha kushangaza ni kwamba mtu anaweza kuitawala akili yake akafanya makubwa, au akatawaliwa na akili yake na kuwa mtumwa maisha yake yote. Tumekuwa tunaona watu wengi wakiingia kwenye uraibu, yani addiction, wa madawa ya kulevya, pombe, hata sigara. Lakini siku za hivi karibuni umekuja uraibu mpya ambao ni wa kidigitali, ambapo mtu anashindwa kujizuia kuingia kwenye matumizi ya teknolojia na mitandao ya kijamii. Ukiangalia kwa haraka, unaweza kuona uraibu huo wa kidigitali hauna madhara kama ilivyo kwenye uraibu mwingine, lakini unapoangalia kwa ndani unaona jinsi maisha ya wengi yameathirika na uraibu huo mpya, unaona ni madhara makubwa. Uraibu wa kidigitali umekuwa unajengwa kama ambavyo tabia nyingine zinajengwa kwenye akili zetu. Lakini ubaya wa uraibu huu ambao tofauti na uraibu mwingine, madhara yake hayaonekani haraka. Na pia bado haujafanywa kuwa kitu cha aibu kwenye jamii zetu. Hali hiyo imekuwa inapelekea uraibu huu kuwa mgumu kuuvunja kwa sababu watu hawaujui na hawajui kama wapo kwenye uraibu, na hata wakijua hawana msukumo mkubwa wa kuuvunja. Mwandishi Judson Brewer kwenye kitabu chake kinachoitwa The Craving Mind anatufundisha jinsi ambavyo ubongo wetu unatengeneza tabia ya uraibu na kwa nini uraibu ukishajitengeneza huwa mgumu sana kuuvunja. Kupitia kitabu hicho, mwandishi ametuonesha ni kwa namna gani tunajitengenezea gereza la uraibu kwa mambo mbalimbali, ikiwemo uraibu wa sigara, uraibu wa mitandao ya kijamii, uraibu wa mawazo binafsi na hata uraibu wa mapenzi. Kwenye sura hii tunakwenda kujifunza kwa kina kutoka kwenye kitabu hicho ili tuweze kujua jinsi ubongo wetu ulivyo, jinsi unavyofanya kazi na jinsi ya kujenga tabia zinazokuja kwa uraibu wetu. Waswahili wanasema kulijua tatizo ni nusu ya kulitatua.